Ya maneno hii nyingi, tumia macho tu na akili. Au wengine wanasema wana akili, mimi najua uko na akili double. Asanteni sana. God bless you.
Asante, mpigeni makofi.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Deputy President, mawaziri, His Excellency our Governor na viongozi wote na wakulima kwa jumla, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakulima mpo? Pesa, maziwa. Your Excellency, nataka kushukuru kwa kufika hapa leo, kwa sababu ukifika hapa unatupea nguvu kama wakulima wa maziwa. Ndio tunajua unajihusisha na ukulima na utaendelea kuendeleza na kuwezesha wakulima wetu. Your Excellency, shughuli za ukulima wa ndiri ziko na changamoto kidogo, lakini nikiangalia katika finance bill ile ilipita wiki hii, niliona kwamba vifaa vyote vinavyotumika katika kutengeneza chakula ya ng'ombe vimeondolewa ushuru. Situpigie serikali makofi wa jameni, vimeondolewa ushuru. Hiyo ni kumaanisha kwamba bei ya chakula ya ng'ombe na hata wanyama wengine itaendelea kuteremka. Your Excellency, la pili ni kwamba Wizara ya Kilimo inafanya kazi nzuri ya kuhamasisha wakulima waweze kukuza mimea fulani, wakuze kama vile sunflower, wakuze kama vile simsim na zingine, na hata pamba. Hiyo mimea inasaidia sana katika kutengeneza ile chakula, na najua wizara inapeana mbegu, ndivyo tuweze kukuza ile mimea vizuri. Wakulima mkipewa hiyo mbegu mtakuza kweli? Mtakuza? Ndivyo tuteremshe bei ya nini? Ya chakula ya ng'ombe. Eneo hili, Your Excellency, watu wengi, wakulima wengi wamefurahia sana shughuli zinazoendelezwa na hawa wakulima wa Meru Central. Nafurahia vile mnajitokeza kwa AGM kama leo. Hiyo ni kumaanisha mnakinga hiki chama chenu, hii shirika yenu. Mkiachilia mambo hayawezi kuenda vizuri vile yanaenda. Nyinyi ni kielelezo kizuri za guaranteed minimum return. Kwa sababu kama nchi yetu ana serikali imeamua, na nyinyi mkiwa washikadau maalum, bei ya maziwa iwe shilingi 50 na yenu inaenda shilingi 53, si ni kumaanisha mko juu? Kwa hivyo tuendelee vivyo hivyo, ndivyo tuweze kusaidia rais katika kazi yake. Your Excellency, wananchi wa Meru ni watu wanapenda kufanya kazi, na wewe ni mfanyikazi, na tunafurahia ile kazi unafanya. Rais anafanya kazi hafanyi? Anafanya kazi hafanyi? Mnataka rais aendelee kufanya kazi ama ingie kwa siasa? Aendelee kufanya kazi. Your Excellency, tunafurahia vile wewe unafunga masikio kwa vitisho vingi ambavyo havina adabu, kwa matusi mengi unafunga masikio. Lenga pale, endelea kufanya kazi, ndio nchi yetu iendelee mbele. La muhimu ni Kenya hii iwe iende mbele na wakulima wote wapate pesa kwa mfuko. Kwa hayo machache nashukuru na vile serikali yetu inaendelea kukazia wakulima wafanye kazi nzuri, na wewe kujaribu kutushikilia, ndivyo tuendelee vizuri. Asanteni sana.
Asante, makofi kwa chairman wa bunge ya agriculture. Ningetaka kuleta apology ya Mheshimiwa Mpuru Aburi. Watu wa Mheshimiwa Mpuru Aburi wako hapa? Mheshimiwa Toitumu Igembe North na Mheshimiwa Dan.